Arusha, wanaokumbuka tarehe 28 mwaka jana, bila details nilitangaza kwamba Mheshimiwa Rais amepata note kwamba kupitia ile Royal Tour kuna kampuni nyingi zimeona potential iliyopo Tanzania kwenye kuwekeza kwenye biashara hii ya carbon.
Kauli hiyo ameitoa leo Mei 18, 2023 katika Chuo cha Utalii Posta Dar es Salaam wakati wa hafla ya utiaji saini mkataba wa awali wa kibiashara ya uvunaji wa hewa ya ukaa nchini kati ya mamlaka ya usimamizi wa wanyamapori TAWA na kampuni ya kigeni Green Cop Development PTE.
Nimesimama hapa leo kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wetu wa Maliasili na Utalii, Mheshimiwa Mohamed Mchengerwa, ambaye aliona ni vyema akiwa kwenye majukumu mazito ya serikali kule Arusha. Kama mnavyofahamu, Mheshimiwa Makamu wa Rais Dr. Philip Mpango yuko Arusha kwa shughuli za kiserikali na kuna shughuli ambazo zinagusa wizara yetu. Kwa Mheshimiwa Waziri ilimpendeza awe leo, lakini ametamani sana akaona ni mwakilishi. Ni furaha yangu kuwa hapa leo, ni siku yenye upako tunaposhuhudia kusainiwa kwa makubaliano ya awali MOU itakayosaidia taasisi yetu ya TAWA na wenzetu wawekezaji kutoka kampuni ya Green Cop Development. Baadaye tutakuwa na mkataba, lakini makubaliano ya leo yana signal au yanaanzisha ushirikiano ambao utatupelekea nchi yetu kwa mara ya kwanza kuwa na mkataba, of course kwa taasisi na taifa pia kuwa na huu mkataba wa kufanya biashara ya hewa ya ukaa.
Kwa upande wake, Kamishna wa TAWA Mabula Nyanda amesema katika kipindi hiki cha upembuzi yakinifu kuelekea utekelezaji wa mkataba huo, Tanzania italipwa dola za Kimarekani 3.6 ambayo ni takriban shilingi bilioni 8.
Kwa hiyo tumekubaliana kwamba kwa kuanza wanapaswa watulipe dola milioni 3.6 ambayo kwa hesabu za haraka haraka ni kama bilioni 8.4. Hiyo wanatakiwa wailipe mara moja kabla hawajaanza kufanya hata hiyo feasibility study na kuandika andiko. Tumefanya hivi ili kuhakikisha kwamba wakati tunaendelea na hizo hatua tuhakikishe kwamba mapori hususan yale ambayo tumekubaliana nao yanabaki salama na rasilimali zote zilizomo ziko salama.
Mabula ameongeza kuwa rasilimali zilizopo nchini ikiwemo misitu, ikolojia, maji, udongo na hewa ya ukaa ni muhimu kiuchumi na inafungua milango ya sekta binafsi kuwekeza.
Miongoni mwa rasilimali ambazo zipo kwenye hayo maeneo ni pamoja na misitu, wanyamapori, udongo, ardhi oevu. Hiyo yote ni mali. Hiyo yote ni mali. Na kwenye hizi mali ambazo nimezitaja au rasilimali ambazo nimezitaja zina umuhimu mkubwa kwa sababu cha kwanza, pamoja na hiyo umuhimu wa kimazingira ambayo nimeusema, zina umuhimu wa kiuchumi ambayo sasa hivi utaonekana bayana baada ya hizi initiative za kimataifa za biashara ya hewa ya ukaa kuanzishwa.
Hewa ya ukaa ni moja ya gesi joto ambazo mrundikano wake angani husababisha mabadiliko ya tabia nchi, na moja ya njia ya kutatua changamoto hiyo ni misitu ambayo hunyonya hewa ya ukaa wakati mimea inapotengeneza chakula. Itakumbukwa ufadhili wa miradi ya tabia ya nchi ni matokeo ya maamuzi ya mikutano ya kimataifa ikiwemo mkutano nchi wanachama Jumuiya ya Maendeleo ya Nchi za Kusini mwa Afrika SADC, Umoja wa Mataifa wa Mabadiliko ya Tabia ya Nchi COP 27 uliofanyika Sharm el Sheikh nchini Misri mwaka 2002 ili kuhimiza ushirikiano katika kuzalisha nishati jadidifu kama sehemu ya fidia kwa nchi maskini kutokana na hasara na uharibifu uliosababishwa na madhara ya mabadiliko ya tabia ya nchi. Mimi ni Ismail Kawambwa, nyuma ya kamera ni Lovin Kefa. Endelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter, lakini pia chaneli yetu ya YouTube ya Daily News Digital.